Wale mnataka power, pokea power. In Jesus' name. Why don't you celebrate Jesus? Thank you, Jesus. Hallelujah. Nyabatete kirima kirina. Sing with me. Niĩ hurũke. Nyabatete kirima kirina. Sing with me. Yeah. Keikara thĩ niĩ. Take it once again. Batete kirima kirina. Adono ete Ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke. Once more, nyabatĩte kĩrĩ na hinya. No ĩthengerete ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke. Harĩa gacũmbĩrĩ, harĩa gacũmbĩrĩ, nĩndĩrona Jesũ no njetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre nĩ harĩa gacũmbĩrĩ, harĩa gacũmbĩrĩ, nĩndĩrona Jesũ no njetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre
Wewe motoria
pale kilele, pale kilele, namuona Yesu ananisubiri
nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake,
salama, na
aseme mimi ni mshindi.
Pale kilele, pale kilele, namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, nikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi. Celebrate Jesus. Come on, celebrate Jesus. Amen. Amen. Salimia jirani yako, mwambie amesalimiwa na mchungaji. Come on, si utafute mtu, shake their hands, mwambie kuna chai, kuna mikate, msalimie hivi. Niona watu wameanza kusmile. Na pia kuna kutoa sadaka.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nataka kunena kwa dakika, nataka tumalize saa 8, tuombe alafu tumalize. Amen. Nataka kuongea a very important thing and thank you for coming to church. Nataka kuzungumza kuhusu being planted in the house of the Lord. Kupandwa, si kutembea, kupandwa katika nyumba ya Bwana. Sema hivyo nimesema. Sio kufanya nini? Kutembea. Being planted in the house of the Lord. Psalm 92. Mr. Muriithi, Psalm 92, verse number 12, 13, 14. Taenda tasoma through those verses and then I elaborate them, alafu tuombe. Let me ask you something. How many people who are here know they are planted in the house of the Lord? How many know? If you're not sure, don't lift your hands, because nitakwambia characteristics za kujua umepandwa katika nyumba ya Mungu. How many people visit the house of the Lord? All right. Wacha nione hii mwaka January, February, March. January, February, March. January, February, March. Umetembea kanisa ingine? January, February, March umetembea kanisa ingine. Na ukasema nimepewa salamu muzipokee, na hatukukupatia salamu. Unajua kuna watu wanasema nasoma Kingdom Well na nimepewa salamu, mkizipokea ni zenu. And it's a lie. Hallelujah. Allow me to speak to you tonight on being planted. Ebu, somebody can get the definition of the term planted. Praise the name of the Lord.
Planted.
Hallelujah.
Inasema kwamba
Yes.
planted, it is referring to placing seeds,
Placing seeds,
seeds, seedlings, or object firmly into the ground, or a surface,
seedlings, or an object firmly into the ground,
or a surface,
or a surface,
often used in gardening, establishing, or concealing something.
Amen.
Alafu inasema tena, it implies setting something in position.
Setting something In position.
In position. Or establishing it.
Setting something in Or Establishing it.
position. establishing it. Yes.
Setting something. Sema hiyo. In position. Setting something in its position and establishing It.
it. Yes.
To set something in its position. Hebu niwaambie kitu. And I want you to concentrate in the next few minutes, just few minutes, and then we be done. Tumeambiwa na dictionary ya kwamba kupanda, it is to place seeds or seedlings or an object firmly on the surface. Unaweza sema you are planted if you are put in your position. Let me tell you something, men and women of God, and this is what I feel in my spirit.
Let us be planted in the house of the Lord. Ambia jirani yako, be planted in the house of the Lord. Kuja hapa nani? Kuja hapa mkae wawili hapa. Ili nawe ate maana nataka apandwe. So when you are planted in the house of the Lord, when you are planted, you don't keep moving. You are already planted. You can only grow. Are you getting? Kama umepandwa, magima saa ya chai haijafika. Kama umepandwa, unaweza tu kufanya nini? Kukua. Listen, what I'm teaching is more than that. Mnisikize dakika kidogo alafu tuna time ya ukipandwa, you can only grow. Write this. Write the following points. You are a seed in the house of the Lord. Wewe ni mbegu katika nyumba ya Mungu. You are a seed. Wewe ni mbegu. Amen. Let us learn and train ourselves to stay in the house of God. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Aha, nitakaa nyumbani mwa
Bwana siku zote za maisha yangu.
Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za
maisha yangu.
Do you think the psalmist was only joking? Angalia huyo asikuwe ametembelewa asafiri usiku. Hallelujah. Unafikiria psalmist ni kitu alikosa akasema tu hivyo? He meant it. Can we first, let's start there. Psalm 23. Tusomee pale tafadhali that scripture.
Biblia inasema kwamba mstari wa 6 wa Zaburi 23, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hallelujah. Hallelujah. Sema hakika, sema hivyo, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. You're not saying, say after me, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever.
All the days of my life, And I shall dwell in the house of the Lord forever.
That is psalmist, the Psalm of David. Alikuwa anasema hata kama kumekuwa namna gani, nitakaa kwa nyumba ya Mungu all my days. Praise the name of the Lord. Nitakaa kwa nyumba ya Bwana. Hallelujah.
I said hallelujah. Let me. Today I'm speaking about being planted in the house of the Lord. Glory to Jesus. So we have said you are a seed. I might mix them and show you characteristics, show you benefits of being in the house of the Lord. But let's start with verse number 12. Psalm 92, verse number 12. Ketini watoto wa Sunday school. Hii ni jeshi ya Bwana hii.
Amen.
Hii ni jeshi ya Mungu. Psalm 92 verse 12.
Biblia inasema kwamba mwenye haki.
Nimekumbuka Dennis akiomba alisema kuna mapepo. Saa hii kuna watoto wanafukuzwa na mapepo wakishtuliwa usiku. But our children are in the house of the Lord at night. Psalm 92 verse 12. Soma.
Biblia inasema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende.
Amen.
Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Amen. Fikisha hapo kwanza. Mwenye haki atafanya nini?
Atastawi kama mtende.
Atastawi kama mtende. Shall be like a flourishing palm. Do you know what is a palm? Palm ni nini? Palm ni? Palm ni gani? Shall keep flourishing, si ndio? Ushaona hiyo mti? How does it yani kinakaa vizuri, si ni kweli? The Bible says the righteous. Kisha inaendelea kusema he shall grow like a cedar in Lebanon. What happens in Lebanon? Characteristics of Lebanon. Cedar. They grow, they grow, they grow straight. They don't bend. Praise the name of the Lord. When you get planted as a righteous man, a woman in the house of God, you shall be like a palm tree, and also you shall grow like a cedar in Lebanon. Amen. Amen. Juzi nimeona mzee. That man has preached 64 years. Na anatembea hivyo, anatembea 64. Si kuishi kuhubiri 64 years. Na ukiangalia, you just admire his life and his health. Hebu tuendelee mstari wa 13. Before you read, there shall always be a difference between a righteous man, mtu mwenye haki na asiye mwenye haki.
Sure.
Kutakuwa na tofauti.
Yes.
Tumezika vijana. I'm sure you guys have noticed hapa tumezika kijana, si ndio? Hapa na hapa chini juzi juu ya pombe. There is an advantage just being in the righteous path. God has preserved your life.
Amen.
Soma 13.
Biblia inasema kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Hebu sikia, waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watasitawi kama nyua za Mungu wetu.
They shall flourish, watastawi like the courts of our God. Hebu tusomee na version nyingine. They shall flourish in the courts of our God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Those that be planted in the house of the Lord. Umepata?
Yes.
Soma.
Message inasema kwamba transplanted to God's courtyard, they will grow tall in the presence of God. Another version inasema kwamba Planted in the house of the Lord, they shall flourish in the courts of our God.
Amen. NLT.
Inasema kwamba for they are transplanted into the Lord's own house, they flourish in the courts of our God.
Amen.
Amen.
Tuendelee mstari wa 14. 14.
Kiswahili inasema kwamba watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Watazaa matunda. Nani? Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watazaa matunda hadi
wakati wa uzee,
hadi wakati wa uzee.
Watajaa utomvu,
Watajaa utomvu,
watakuwa na ubichi.
Watakuwa na ubichi. Praise the name of the Lord.
Amen.
So benefits, andika hapo, benefits of being planted in the house of the Lord. One of it is to bring forth fruits even in old age. You are ever fruitful at even old age. Katika uzee wako, you still produce fruits. Sema amen.
Amen.
Na wapendwa, ni vizuri tuambiane ukweli. Wakati hatuna, tunapatikana kwa nyumba ya Mungu. Tukishapata, tunatoka kwa nyumba ya Mungu. There are people who are in the house of the Lord kwa sababu kuna vitu wanatafuta. They are seeking for things. They are not ready to be planted. Hawajakata kauli ya kupandwa katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Sema amina. Hawajakata kauli, hawajakubali kupandwa. Praise the name of the Lord. Let me say this. Wewe. Hallelujah. When you get planted in the house of the Lord, something else shall happen. Andika, you shall be fat. The Bible says they shall be fruitful in old age and they shall be fat. What is being fat? They shall be full. Si kunona hivi kukuwa na tumbo kubwa kama ile. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni kujawa. Praise the name of the Lord. There is abundance. You shall be full. You shall be fat. When we say you are fat, we are saying you are rich kwa mambo ya kiungu. Sema amina. Unajawa. Glory to God. Ambie jirani yako, pandwa katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. The other thing that happens when you be planted in the house of the Lord, you are established. I want you to see the people. You can raise the volume a bit. I want you to see at the people that have been planted kwa nyumba ya Mungu. At times they look as if they don't know so much, but look at their lives. There is an establishment. No njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. No njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga Njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Hiyo ni kusema na tafsiri direct translation, sijui nitasema nini ikiwa mbele zako, bali nitachukua kikombe cha wokovu nilitukuze jina lako. Umeelewa sasa? That is direct translation. What does that mean? Anauliza nitafanya nini? I am in your presence. Rather, I am in the house of the Lord. You see, listen, in the olden times, what used to happen? When a sanctuary was built, the name of the Lord was consecrated to be in that house. Walikuwa wanaamini jina la Bwana linakaa katika hekalu. Na Biblia inasema mtu anaitwa nani alijengea Mungu nyumba? Ni Solomon. Ni yeye. Akasema nimekuomba yeyote atakayeingia katika nyumba hii akiwa na hitaji utamsikia. Praise the name of the Lord. So what does that mean? When you get into the house of the Lord, when you are planted in the house of the Lord, your prayers are answered. Write that. You get your prayers answered. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, somebody confirm in the book of Acts, not Acts, Proverbs chapter 10. You can tell us the verse. The Bible says that the name of the Lord is a strong tower where the righteous run and they are safe. Proverbs what? 10 verse? Ay, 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 basota. Umepata? Nani ameipata? Proverbs. Jesus is Lord.
Proverbs 18:10.
Ah, sawa, 18:10.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Naam. The name of the Lord. Now, nimekuambia Sulemani, madhabahu yakijengwa, wakijenga nyumba ya Bwana, walikuwa wanasema jina la Bwana linakaa mahali pale, such that mwenye alikuwa anaingia mahali pale akiwa na hitaji lilikuwa linasuluhishwa. Praise the name of the Lord. Listen to me, church. And this is a simple message. It is the highest time we get planted in the house of the Lord. Tupandwe katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. But then let's avoid this culture ya kwamba tukibarikiwa tunatoka mahali ambapo baraka ilitoka. That is the house of the Lord. At times when we get blessed, we start criticizing the church. We start getting the issue of a doctrine, a strange doctrine. Unaanza mtu amebarikiwa, anaanza kuuliza, lazima mtu aende kanisani Mungu amsikie. Well, is that person used to stay at the altar day and night. But when the trouble left him, he was left with the blessing. He is criticizing now the church, the house of the Lord. Bethel means the house of the Lord. Bethel. Betheli. Kuna wakati Yakobo alifunuliwa na Mungu akaona maono, na Biblia inasema mahali alipata maono hapo akajenga a house of the Lord. Listen to me, people of God. In the house of God there are visions and dreams.
Maono yanafunuliwa katika nyumba ya Mungu. Do you know, and I tell you for free, this church, by the virtue of this church being here, it dictates what people will dream around. Kila watu wataota. Juzi nimekuwa Western. Kuna mahali pale panaitwa Salga. Do you know, wacha niwaambie wapendwa, and drivers can attest that. Unafika hapo unasikia hiyo anga imebadilika. Imebadilika. Hata wale watu nilikuwa nimebeba, and I needed to sense something. Walinyamaza hata hao na hawajui kwa nini wamenyamaza. You find people, kwa sababu the atmosphere there, it's a bloodthirst area. Yani ni mahali ambapo pako na kiu cha damu. Unapata ina dictate kile kitaendelea maeneo haya. When you get planted in the house of the Lord, you dictate what happens around you. Did you hear what I said? And I'm praying for you today in the name of Jesus that mercies of God and goodness shall follow you, and you shall be planted in the house of the Lord days without end. Hallelujah. Mtoto akizaliwa anapelekwa kanisani, anawekwa wakfu. Si ni ukweli? Si ni ukweli wapendwa? Akifanya harusi kanisani. Si ni ukweli? Kisha akiaga, kanisa ndio inamsindikisha, because he is planted in the house of the Lord. I want to challenge us tonight. Do we visit the house of the Lord or are we planted there? Je, ni kutembea huwa tunatembea kwa nyumba ya Mungu ama tumepandwa cha ukweli katika nyumba ya Mungu? Praise the name of the Lord. I said praise the name of the Lord. Wapendwa, wacha niwaambie, na mmefanya vizuri kukuja. You are good people. You are good people. I want to challenge us. Let us stay in the house of the Lord. People may criticize the church. Let us stay in the house of the Lord. Tumeona President Ruto kila Sunday anaenda kanisani. Nyinyi mnashinda hapo. You see, let me tell you something. People are criticizing the church, yet the most senior politician is going to those churches that the politicians are criticizing. Amen. Huko ndio rais anaenda, na akienda pale anaacha sadaka. Because he understands the principle of being planted in a church, in the house of the Lord. Ask your neighbor, do you have roots in the house of the Lord? By the way, when you miss church, do people realize that you are absent? Ukimiss church, watu wanaweza realize hauko? Tuongee ukweli. Uliza jirani yako, if you miss church, will people notice you are not there? Watajua. Hallelujah. Will they realize? Will they not? Kwa sababu kuna mizizi ulio nayo kwa nyumba ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When you be planted in the house of the Lord, there are things that we shall see. Kuna vitu tutaona. Amen. Praise the name of the Lord. Hebu nisomee Proverbs, not Proverbs. Napenda Proverbs sana leo. 11:3 of Psalm.
Biblia inasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Foundation.
Be destroyed. There are times things are not working. What can the righteous do? Shall I give you the answer? They are already planted in the house of the Lord. When the storms come, they are planted. Glory to God. Praise the name of the Lord. Can you read for me verse 3 of Psalm 1?
Biblia inasema kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
Amen. Praise the name of the Lord. Those that meditate on the will of God, they are like a tree. Angalia ule mti umepandwa. Si umeona ile miti inapandwa kando ya mto? How are they? They are green. Si ni kweli? Si ni kweli? They look good. The Bible says hata wakati wa jua, praise the Lord, what will happen? Hata wakati wa jua, they don't feel anything. Praise the name of the Lord. Because they are planted next to the river. Soma 17:5. Jeremiah. Tumekuja nyumbani mwako litukuza
Jina lako na kukuabudu
na kukuabudu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja, tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu
Bwana.
Kukuabudu, maana ndiwe Kristo Bwana. 7.
17.
7.
Mstari wa 7 Biblia inasema kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Endelea. 8.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jina lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen. Those planted in the house of the Lord are compared, ama wanalinganishwa na miti. Sema amen. Hallelujah. Wanalinganishwa, namalizia. Wanalinganishwa na miti. Biblia inasema kama vile mizizi inaingia pale kwa mto, inapata kupokea nutrients na maji. Biblia inasema hivyo ndivyo watu wanaomtumainia Bwana, waliopandwa katika nyumba ya Bwana wanakaa. Praise the name of the Lord. I say praise the name of the Lord. Let me tell you something very important. In the house of the Lord, write this, there is a river. In the house of the Lord, there is a river. And this river makes you Fresh. Makes you evergreen. Mahali tulisomewa verse 14 of Psalm 92 inasema, even in their old age they will bear fruit and they shall be fat. There are versions that say they shall be fresh. Even they are old but fresh. May that be your portion in Jesus' name. Old but fresh. Naomba turudi katika nyumba ya Bwana. Let us go back to the house of God. Ndigeriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire
Kuga nĩ wega.
Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gitũ
Na baba
ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩta Shilo, haha nĩho riri wakwa waumire,
mĩtheko yakwa yaumire handũ haha.
Gĩtũngano gĩkĩ gitũ na baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩta Shilo, haha nĩho riri wakwa waumire, mĩtheko yakwa yaumire handũ haha. Ndingĩriganĩrwo gũcoka, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Let me tell you something. Let us not be casual. In the house of the Lord, there are blessings. In the house of the Lord, there are blessings. When you come into the house of the Lord, not as a visitor, as a person planted, there is a behavior. Mtu, hebu nikwambie, na ukitaka kujua kama umepandwa kwa nyumba ya Mungu, angalia vile unakaanga kwa nyumba ya Mungu na mahali unakaanga. Ukiona hauna kimbelembele kwa nyumba ya Mungu, jue bado uko mbali. Kama umepandwa uko na kimbelembele, unataka kukaa mbele. That is true. Kwa nini ukae nyuma? Kuna mhubiri mmoja alituambia wale wanakaa nyuma ni wale wako na shida ya tumbo. Ukiona mtu anakaa nyuma ujue ako na shida ya nini? Lakini wale wako sawa wanakaa mbele, because they are planted in the house of the Lord. Your blessings are tied to the house. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hebu tusomee Malachi 10. 10, is it 10:8 or 10:10? Hiyo inasema bring the whole tithe into the house. 3:10. Na nimesema ngapi? Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, Eli.
No ningĩ thũ nĩkũnyita.
Amen. Nilikuwa nataka kukutesa na nimeona umeteseka. Soma 3 3.
3:10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Muzilete zaka katika nyumba. You bring them in the house. In my house? In my house? Kwa nyumba ya baba yako? Kwa nyumba yako? Kwa nyumba ya babu yako? Kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. That's where we bring, because there are blessings that are tied there. But then wacha niwaambie, you have a responsibility, and one of it is to be planted in the house. Praise the name of the Lord. Kukaa kwa nyumba ya Mungu. And you know that you are planted in the house of the Lord when there is a burden. Wakati unasikia you are burdened, yani kuna msukumo tu wa nyumba ya Mungu. You are just concerned. How is the house of God? Hallelujah. Sema amen. Lakini Mungu anakupatia ka Probox, unatoka church. Probox. Mungu anakupatia ka biashara na waongelesha wewe wadada. Unapewa ka biashara ka boutique tu kadogo. Unatoroka nyumba ya Mungu. Where did the blessing come from? Zilitoka wapi baraka? When your parents bore you, they brought you to a priest to dedicate you because they understand the significance of the house of the Lord. Siwezi maliza kuongea mambo ya nyumba ya Mungu. There are a number of things. There are a lot and a lot. But I want you from today, purpose to be in the house of the Lord. By the way, kuna watu wamepandwa kwa nyumba ya Mungu. Watu kama sisi. Hata wewe ukijaribu, hata ukijaribu kazi ingine haitafanya. And your blessings are in the house of the Lord. Hata wewe, hata wewe. Can I prophesy? Sema prophesy. Kuna watu, but then their blessings are tied to the house of God.
Sure.
Na usishinde ukizunguka. Wewe aminika kwa nyumba ya Mungu.
Sure.
Your blessings are there. Wewe fanya tu kazi ya Mungu. Be faithful. Then you will find the blessings are tied in the house of the Lord. Sema amen. Nishamaliza kuhubiri, lakini nikuulize, kuna wakati ulisema Mungu ata understand? Tuongeleshane. Kuna wakati ulisema Mungu ata understand, sitaenda kanisa leo. Kuna mtu nilikuwa naongea naye last week, kaniambia, nikamkaribisha kanisa kwetu. Hata ni yeye aliniambia siku moja nitatembea, nikamwambia tembea hii Sunday, acha kuniambia utatembea. Akaniambia hii Sunday nataka kuhama na Mungu anisamee. Huu ni rutuliko. Ati hii Sunday nataka nihame na Mungu anisamee.
So hutaenda kanisa. Are you getting what I'm saying? Are there times uliambia Mungu utaelewa, sitaenda ushirika na pastor akiniuliza nitamwambia kitu. Salimia jirani yako hapo, ni wewe tu umeelewa, yeye hajaelewa. Msalimie hapo. Hallelujah. Jesus is Lord. Let's purpose. Tafadhali na wasihi katika jina la Yesu, tupandwe wapi? Kwa nyumba ya Mungu. Tusitolewe kwa nyumba ya Mungu, tuanze kupelekwa kwa wale mababu. Frank. Wale mababu wanafanya nini? Wanaanza kuwapeleka kwa umwagikaji wa damu, sijui nini. Let us be planted kwa nyumba ya Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nitaendelea na huo ujumbe some other time, but I just felt it is important we be planted in the house of the Lord, the house of our God. Mwimbaji alisema, nilifurahi waliponiambia. Hata Daudi anasema,
Mwa Bwana
nilifurahi waliponiambia,
pia twende nyumbani mwa Bwana,
nilifurahi waliponiambia
twende nyumbani mwa Bwana.
That is David saying, when they say to me, let us go into the house of God, I got excited. I was happy. Praise the name of the Lord. I was happy when they told me, let's go into the house of the Lord. Nataka tusimame. My time is up. Lakini nataka niongeze 5 minutes. Na hizi 5 minutes hivi ndivyo nataka ujiombee. I want you to ask for the mercies of the Lord, that God will give you the insights. Yani Mungu atakufungua macho uone umuhimu wa kukaa katika nyumba ya Bwana. Kizabadabash zoparakata zekebaladagade. Endelea, endelea kuomba.